Nasaha 24 TV.
له تسبح الله عز وجل أو تسكت. مثلا اللهم لك الحمد كله، تقول سبحانك أو الحمد لله. مثلا يقول إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. هنا تقول سبحانك، يعني سبحان الله عز وجل الذي له هذه الصفات. ليس الموطن موطن قول آمين. أنا ملاحظ بعض الأحيان في الدعاء دائما آمين آمين. هنالك مواطن يقال فيها آمين التي هي مواطن الدعاء. طبعا آمين معناها اللهم استجب. فلما نقول اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى أو أي دعاء، اللهم استجب. لكن لما مثلا نقول اللهم لك الحمد نور السماوات والأرض ومن فيهن، هذا ليس موطن دعاء أن نقول فيه آمين. فنقول نسبح الله عز وجل أو نسكت. بس هذا التنبيه البسيط الذي كان عندي، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh alikuwa na tanbihi kidogo, ana ni kama uzinduzi kutuambia katika mambo hasa ya dua. Dua inapoombwa kuna maana nyingine au maneno mengine sio ya kuomba, pengine ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mfano kusema Allahumma lakal hamdu kullu, kwamba wewe Mwenyezi Mungu shukrani zote unastahili wewe. Sasa pale mahala pale sio kwa kusema amin, ndio useme subhanaka Allahumma, yani kumtukuza Mwenyezi Mungu, au subhanaka Allahumma alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mahala pengine inabidi kusema amin, kama kusema rabbana atina fid dunya hasana, unaweza kusema amin. Allahumma inna nasaluka alhuda wattuqa walafafa walghina, yale ni maombi. Yani kuna sehemu ya maombi katika dua na kuna sehemu ya kumtukuza na kumsifia Mwenyezi Mungu. Sasa pale ambapo tunatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu ndio ndio tuseme amin, lakini pale ambapo tunamtukuza Mwenyezi Mungu, kumsifia, kumpa sifa zake, basi na sisi tunatakiwa tuseme subhanallah walhamdulillah, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utakaso wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba umetakasika Mwenyezi Mungu kwa sifa hizi ambazo zinasema. Sasa kidogo nakuwa mtihani kwa sababu mimi kwa mjui maana au vipi? Kwa hiyo mnaunganisha amin amin. Basi inshallah Mwenyezi Mungu au shehe kwa tanbihi hiyo, kwa hiyo tuzingatie hiyo inshallah.
Nasaha 24 TV.